Tena. Sasa bibi, ngoja mimi nikuache. Si unajua nimetoroka nyumbani kidogo.
Ah, kaka yako alikuwa hayupo kweli?
Kakaangu alikuwa ametoka kidogo.
Alikuwa ametoka. Ah. Sasa baby, ngoja nikuchume basi hata.
Haya.
Eh?
Nichue. Asante. Mwah.
Hey, hello. Umefika wapi bondeni? Oho, ni karibu na kwangu. Ulizia ukimwona mtu yoyote hapo, hata kama akiwa mdogo, hata kama akiwa na umri wa miaka 5, ulizia tu kwa Shadu mweupe. Anakuonyesha ni karibu tu hapo, nishafika. Haya, poa. Niko nyumbani. Poa poa. Oh, ngoja nije. Ah. Oh, dogo.
Naam kaka.
Umefika?
Ya kaka.
Karibu sana bwana.
Asante kaka.
Karibu bwana. Keti hapo.
Asante kaka.
Karibu sana bwana. Vipi za safari?
Nzuri. Ila kuna changamoto.
Ndio hivyo kwenye usafiri, si unajua?
Sema nilipofika bondeni pale ikawa watu wengi wanakufahamu, ndio ikawa rahisi kwangu brother.
Hapa nafahamika. Yaani hata haina shida kabisa kuhusu kuulizia kwangu. Hata kama mtoto yuko hivi. Nafahamika.
Nashukuru sana.
Usiwe na shaka, karibu sana bwana.
Asante.
Jisikie huko nyumbani.
Sawa.
Jisikie amani kabisa. Usiwe na kinyongo chochote kile.
Poa shoga yangu.
Mzima?
Mzima, unaenda wapi?
Nipo naenda tu hapo mtaa wa pili. Vipi unatoka wapi shoga yangu?
Mimi natoka tu hapo dukani shoga yangu.
Ndio naenda nyumbani. Vipi mbona umekaa hivyo sura kama sijakuzoea hivi? Vipi kwani? Maisha ndio yanakufanya upauke.
Ndio hivyo shoga yangu.
Wewe ni uzembe wako shoga yangu. Mimi nakwambia kila siku kaa karibu na mimi, hautaki kunielewa. Umeona? Yaani mtu ndio kabisa, yaani ndio umepauka kabisa unavaa hivyo. Kweli umekuwa shoga yangu, afu wewe mzuri, usitoshe nini?
Kama nilivyokuambia. Sema hapa naishi na mdogo wangu. Sema sasa hivi ametoka, nisa ameenda sokoni.
Oh, sawa brother, nesi mimi nimeshafika, itakuwa nje ya maelezo.
Sawa. Historia ya maisha yenu yote naifahamu. Maana uliponipigia simu kanielezea kuhusu changamoto ambazo umepitia. Ndio maana nikakwambia njoo ishi hapa kwangu. Kwa dogo inatakiwa ukae utulie. Usije tena ukawa muuni, ukaanza kunisumbua. Hapa ni mjini. Sitaki kabisa. Yaani natakiwa unielewe kitu ambacho nakwambia. Sawa? Inatakiwa uwe na heshima kama ya kijijini. Sio tena hapa nikiwa nimetoka uanze kuleta mambo yako.
Sawa brother, nimekuelewa. Wewe mlionitendea mimi nashukuru sana, na nitakuwa naenda sawa na wewe unavyohitaji. Sitakuwa mtu mbaya.
Mimi sitakuwa na muda mrefu sana wa kukaa hapa. Muda sio mrefu naweza nikatoka. Mdogo wangu atakuja, ndio ambao utabaki naye hapa. Kwa huru. Sio na shaka yoyote ile, sawa?
Unajua wewe mzuri, yaani umekuwa. Yaani wewe unaweza kuwa na maisha mazuri. Unaishi utakavyotaka, unavaa unavyotaka, unakula unavyotaka. Shida tu wewe unakuwa mbishi shoga yangu. Mimi nakwambia kila siku. Au umeridhika na maisha unayoishi nayo? Wewe unioni mimi?
Nakuona umependeza.
Mimi naishi vizuri, nalala vizuri, naenda popote pale kwa bata, yani kwa bata zaidi. Sasa wewe shogangu unakuwaje? Mbona kama sijui nini kinakusumbua? Kwani unaumwa?
Mimi siumwi.
Lakini mbona unielewe kila siku nakwambia? Lini utanielewa? Haya bwana, siku ukiwa tayari utanitafuta. Nenda unakoenda, mimi niende.
Haya shoga yangu.
Lakini ukiona shida usisite kunipigia, sawa mama?
Haya baadaye.
Haya poa.
Hebu njoo nyuma mara moja hapa mdogo wangu. Fanya haraka. Oho, umekuja mdogo wangu.
Useme
Sasa nisikilize. Hapa nyumbani kuna mgeni amekuja. Sawa.
Kwa hiyo
Nisikilize kwa makini, sio kwa hiyo. Sio kwamba nakwambia kitu unaweza kwa hiyo. Kuna maana gani sasa? Nisikilize mdogo wangu. Usio na kiburi. Nisikilize kwa makini kabisa kwa masikio yako mawili.
nakusikiliza bwana, ongea.
Sasa huyu ni mgeni ambaye amekuja, sawa? Ametoka kule kijijini. Haitakiwi ajue siri hata moja hapa nyumbani.
Wewe ndio unajihisi kwa kwamba unajua unafanya mabaya.
Sio kwamba unafanya mabaya. Hii ni kwa faida yetu sisi sote na imani umenielewa. Sawa?
Ah.
Blaza.
Unajua nimefikiria hapa ila moyo wangu unaniuma sana.
Sawa.
Yaani sijui nikwambieje. Lakini kwa sababu umetumia kila namna kunielewesha. Yaani waganga hawana asali bali wanaleta faida kwa wewe, kwa maono yako ulivyoona na mafanikio yako yote ninayoyashuhudia, unaniambia umeyapata kupitia waganga. Sina namna.
Ni kweli blaza. Unajua kitu ni kuamua. Na ukiamua unafanya. Na ukifanya unafanikiwa. Na mimi wakati naambiwa nilikuwa siamini kabisa kama ambavyo waamini wewe. Ila yani moyo wako tu yani ukiuaminisha kwamba nifanye hiki kitu na unafanya. Na hisi unanielewa blaza.
Mimi ni nani bana mpaka nikatae, ukizingatia shida nilizonazo kede kede, watu wananidai mpaka muda mwingine yani naogopa hata kuja nyumbani mchana, narudi usiku kwa sababu ya madeni. Na bora ningekuwa naishi peke yangu, hususan huyu mdogo wangu nikifikiria ananitegemea mimi. Kwa hiyo sina namna. Mimi nafikiri twende kwa huyo mtaalamu, ila basi sawa, mimi sina neno bwana.
Kama umekubali, nashukuru sana bana. Nashukuru sana, yani nashukuru sana. Sasa hivi ndio umekuwa mwanaume sasa.
Kawaida.
Mwanaume anatakiwa uchukue maamuzi kama hayo, sio na boboje boboje sijui ni nini unaogopa ogopa. Mwanaume anatakiwa kuogopa. Unachukua maamuzi kama hayo ambayo yani umejiamulia sasa hivi, sasa maamuzi ya kiume. Tunaweza tukaenda. Bado tena unafikiria nini?
Ngoja. Afu huyu sijui ameenda wapi? Nimefika hapa muda kabla hata wewe hujaja, lakini tumemaliza muda tunaongea tumekaa hapa, lakini haja, yani sijui ameenda wapi. Afu sikuwa na ratiba yoyote kama atatoka.
Hao ni mabinti. Si unaweza kukuta labda ameenda kutembea hata kwa rafiki zake. Kwani ana rafiki? Yule sasa hivi ni mtu mzima. Kwa hiyo sio unamhofia hofia bana.
Lakini sio kawaida yake kutoka toka hivi bila taarifa.
Hamna. Usiwe na hofu sana. Maana yule ni mtu mzima anajua kila kitu.
Sije kwa labda hizi shida zetu bwana zimempelekea labda hata kwenda kufanya mambo ya ajabu. Si unajua watoto wa kike hao wanashawishiwa. Sasa nakuwa na hofu sana, na hicho zaidi ndio kinanisukuma Nifanye juu chini nihakikishe mdogo wangu anakuwa na maisha mazuri.
Sema hivyo. Sawa. Lakini usiwe na hofu yoyote ile bana. Usiwe na hofu mbaya dhidi ya mdogo wako.
Basi sawa, mimi nimekuelewa.
Da, umekuja lini huko?
Na siku nyingi tu mbona. Wewe umekuja lini kwanza? Unajua nishangaza.
Mimi nina kama siku 3 hivi. Nipo mtawakati pale.
Kwa nani?
Jina sasa ni
Kwa nani?
Nipo mtawakati pale.
Ah, upo unafanya kazi au umekuja kwa maelekezo gani?
Ya, nimekuja tu kwa ndugu yangu.
Ah, mwanangu kitambo.
Mariam, wewe huko kwa nani?
Be. Ah, mimi nipo tu kwa maelekezo yangu. Si unajua tena. Sema nimepanga tu na chumba changu.
Mariam.
Be.
Mbona namba yako haipatikani?
Ah, mimi nishasajili laini nyingine. Maana ile laini silifungiwa, nilibua simu nyingine nikasajili ile ya Voda. Ikawa imefungiwa. Ndio na laini nyingine tena sasa hivi.
Oh.
Niambie. Ila ni kitambo rafiki yangu.
Sana nilikumisi.
Kweli? Ah, mimi yani sijaamini kwanza.
Nilikumisi sana.
Unajua sioti? Au unaota? Sioti.
Pia
Ah, sasa hivi umependeza, umenawiri.
wewe.
Eh, tofauti na kijijini au maji yamekubali nini? Au siku hizi hivi hela hela.
Hamna no. Na handsome unachangia.
Au sio? Kweli bana, wewe ni mzuri handsome.
Ngoja nifanye maandalizi. Nipe kama dakika chache
Mariam.
Be.
Sasa huko unaishi sehemu gani?
Naishi tu hapo, hata nikikuelekeza wewe mgeni huwezi kufahamu. Sema nitakuachia tu namba yangu, siku ukija kunitaka kuja kusalimia na unanipigia.
Oh, labda nikupe yangu sasa.
Unipe ya kwako.
Yeah.
Okay, andika. Hiyo inapatikana, usinipe ya gari. Unajua tena unafika mjini.
Yeah, simu yangu muda wote sana.
Inapatikana.
Yeah, yapo.
Na ndio hii ya 45.
Yeah.
Okay. Ah, bwana mimi ngoja nilikuwa napita pita niende.
Okay, sawa mama.
Haya, poa. Pigia.
Usijali.
Ah, poa.
Muda wote.
Haya.
tuongozane tuweze kwenda.
Ah, sawa, haina shida. Mimi nakusubiri wahi basi.
Mimi na shida na hela.
Na shida na shilingi ngapi?
Na 20,000.
20? Kuna mpenzi wangu sasa hivi mimi sina.
Utakuwa nako sana.
Enda baadaye baadaye hata unipe siku 2 au siku 3 nikutafutie.
Haya bwana.
Maana mimi nikiomba na wewe uenda unakamilisha sema.
Ah, ndio unajua unakamilisha.
Hapo jinsi ninavyokupenda. Na isije hata kwenda kuchukua mahindi nikauze nikupe.
Mimi mwenyewe kwa jinsi ninavyokupenda. Mbona sikai bila, yaani nikikaa na yaani nakuwaza wewe mara zote nakuwaza wewe. Kamtafute mpenzi wangu.
Hata kama unapika.
Hata kama niko chooni.
Acha uongo.
Walai, asa muongo gani?
Acha uongo.
Mimi ndo
Uko chooni unamalizaga masaa mangapi? Wakati unamalizaga dakika 2 tu shatu.
kwa wewe nakuja unifuatilia chooni eh?
Mimi najua tu mange chooni uweze ukamaliza masaa hata 3.
Masaa matatu mimi nakuwazaga hata kama niko chooni. Yaani hata kama nikiwa nimelala labda niote ndoto zingine naota tu.
Huenda hata kama ungekuwa sawa uko kitandani umelala unaniwaza.
Yaani hata wewe.
Au chooni.
Karibuni sana. Vueni viatu hapo.
Sawa mganga. Vua viatu bana.
Kijana, karibu sana.
Vua viatu.
Asante mtaalamu.
Kaa hapo kijana. Vua viatu.
Sawa.
Hapa sio nyumbani kwenu, nataka kuingia na laba. Mimi ndo mganga maelekezo. Karibu sana bwana Shadrack.
Sawa kabisa mganga.
Kicheko kidogo, furaha baadaye. Karibuni sana. Mimi sio mtu wa mchezo kama mnavyojua.
Vijana, kaeni msiogope. Kaa kijana, ondoa wasiwasi. Una sura kama Jennifer Mgendi. Shadraka,
Ndio mganga.
niambie unatakaje tena nikusaidie nini?
Ndo kaniambia rafiki yangu hapa nimlete.
Safi sana, usiogope. Na kuona unataka utajiri. You know? You know? Keep quiet. Unaweza ukaniambia unataka nini?
Mganga. Kama ambavyo alikuwa amekuja.
In the heart of Tanzania's pride, where Yanga's spirit can't be denied. On the field we rise with might, chasing victory in the night. Through the cheers and vibrant songs, Yanga's strength forever strong. Unity in green and gold, legends of the brave unfold. Rise up, Yanga, feel the flame. Hearts united, no fear, no shame. With every goal we tell the tale of champions who will never fail. On the skies of brilliant blue, our dreams and hopes come shining through. Every pass and every stride, we wear our passion with pride. From the mountains to the sea.
Kijana, najua una uhitaji wa mali,
Ndio.
lakini utayaweza masharti? Utayaweza masharti?
Ndio mganga, nitayaweza.
Masharti ni marahisi sana ukizingatia,
Sawa sawa.
ila wengi wanashindwa kwa kupuuzia masharti na kushindwa kupata mali.
Sawa.
Naamini wewe utaweza kama alivyoweza rafiki yako Shadi.
Sawa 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 sawa. Sawa sawa.
Masharti yenyewe yako hivi:
Ndio.
inatakiwa uingie kimahusiano na mdogo wako wa kike.
Sasa mganga, nawezaje kufanya kitu kama hicho?
Unataka mali, utaki mali?
Nataka mali, lakini sasa nawezaje kufanya mapenzi na mdogo wangu tena tumbo moja?
Inatakiwa ufanye mapenzi na mdogo wako, kisha utapata mali.
Inawezekanaje?
Tumeelewana kijana?
Hadi atakasirika.
Tunaelewana kijana?
Yes.
Bali.
Sawa mganga, sawa, nimekuelewa.
Bwana Shadrack,
Na mganga.
zidi kumpa maelekezo rafiki yako.
Sawa kabisa mganga.
Hapa ndo kwa mganga maelekezo.
Sawa. Unasikia? Sikiliza. Sawa. Yaani hapa najua mambo yote yataenda sawa. Usiwe muoga.
Nahisi mmeongea na wakuu.
Ndio mganga.
Tuko pamoja.
Ndio, tumewasikiliza kabisa kwa umakini.
Kijana, tumeelewana.
Ndio.
Tumeelewana.
Bali basi.
Ndio.
Mwondoke.
Matimbi na timbilio.
Mama Chuma hii. Hebu njoo. Mpaka sasa hivi mtoto wako bado amelala.
Eh,
Sababu ya kulala nini?
sijui.
Hivi mpaka sasa hivi mtoto wako bado amelala, wenzio wameenda kazini. Yeye kazi yake ni nini? Usingizi ama kazi? Wengine wanaenda shambani, wenye majukumu, yeye kwa nini alale usingizi?
Sielewi. Umo akalalīlaga natūdeba, hamo nang'hwe abo nīyo īchakanajaga gīko.
Tutasaidiwa nini sasa japo kama wote usingizi kazi?
Ayi hilo tuma ng'wanoko nchosha kūnī, ūmūlū ūkanelaga gīko nelage dūhū hūna ūnina ūjaga.
Tafanyeje sasa?
Sielewi,
Utashirikianaje vipi ili kumkomesha huyu mtoto?
sielewi najua wewe mwenyewe.
Sasa mzee, mimi natoka mara moja naenda nishemishe kidogo.
Naenda. Mwanangu, hivi sasa hivi ni mchana saa 6. Ndio sasa hivi unaenda misere aina gani, ya kikazi ama misere mitaani?
Sasa mzee yangu sasa hivi saa 6 hiyo utaenda ukate kazi wapi?
Sasa mdogo wangu, unavyoendelea kuwa mbishi, hiki kitu ni cha faida yetu mimi na wewe. Alafu mimi sio kama nakutamani. Hebu elewa basi.
Alafu kaka sikiliza, alafu ukiendelea kuniambia huo ujinga wako naenda kuambia kina baba mdogo kijijini. Nishakataza huo ujinga wako kuniambia ambia hapa.
Sasa ya nini sasa kufikia huko?
Sasa unaniambia mimi nishiriki naye nini? Kwa hiyo umetembea kote umekosa hadi unakuja kuniambia mimi mdogo wako.
Mdogo wangu, sio kama nimekosa, sawa? Sio kama nimekosa. Hebu unataka kuniambia kwamba unaipenda sana hii hali ya maisha tunayoishi hapa nyumbani?
Bwana usibadilishe, yenyewe mbaya.
Ah, dada, sasa hiyo movie na ubaya gani? Acha tuangalie basi.
Leta remote bwana, kamote tuangalie show yenyewe.
Bwana dada, mimi remote sikupi kwa kweli. Tuangalie tu movie inaelekea mwisho.
Nipe bwana remote. Ba. Nipe.
Basi
Kila siku sisi ni wa madeni, ni wa kukopa. Yaani hata kama ni mafuta ya 500 ya kupaka tunakopa. Wewe unapenda sana hii hali. Kwa nini una uchungu na haya maisha tunayoishi? Hebu kubali basi, tunafanya siku moja tu.
Nipe bwana. Leta remote.